Jesus.
Mhm.
Hallelujah. Aendelee katika jina la Yesu. Karibu sana in Jesus name.
Hallelujah. I say hallelujah.
Amen.
Hebu tusome neno baada ya kuomba. Nataka tushiriki neno la Bwana. Thank you for every one of you that has come in the house of God. And today is a beautiful, wonderful day. Amen. It's good to be in the house of God, and we have prayed. We've prayed for the kesha that we have. Tumeombea pia meeting yetu ya Shilo ambayo tuko nayo, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake. Amen. Baba, tunasema asante hata kwa sababu ya jioni ya leo, ewe Mungu umetuleta tena katika nyumba yako, ewe Bwana, twakunyenyekea ewe Bwana, hata sauti na neno tutakalolipata jioni ya leo, ewe Mungu, twauliza ya kwamba Bwana ukatuzungumzie, ukatubariki Baba, kwa jina la Yesu. My Father, ninaomba ya kwamba Bwana masikio yetu ewe Bwana yakaingiwe na sauti yako Baba, na neno lako Baba likatugeuze nje na likatugeuze ndani kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na pokea utukufu wa jina la Yesu Kristo Mwokozi, tunaomba na kushukuru. Amen. Hebu tuende katika kitabu cha Esther na nataka tusome neno la Bwana pale. Neno la Bwana katika kitabu cha Esther linaongea habari ya watu ambao wametajwa pale. Kuna mtu mmoja ametajwa pale anaitwa Mordekai. Kuna mtu mwingine pia anaitwa Haman ambaye sana na Esther, those are the main characters ambao wameandikwa katika kitabu cha Esther. Haleluya. Na leo nimekuwa ninasikia sana ule ile sauti ya sijui kwa Kiswahili hivi Pastor Frank atanisaidia, that nobody is irreplaceable. Hakuna mtu hawezi kufanya nini?
Asifiwe.
Irreplaceable.
Mtu ambaye hawezi.
Ya irreplaceable, yani hakuna mtu mahali uko ati hakuna mtu mwingine hawezi ingia kama wewe. Haleluya. Do you understand the meaning of replacing?
Amen. Yes.
Replacing ni mtu kuondolewa na mwingine kuingia pale. Na ni kama hiyo sauti inazungumza ndani yangu that one of the greatest deceptions of men is feeling I am irreplaceable. Hallelujah. Ya kwamba mimi I am the best, I'm the best, and if I'm not there, nobody else can do what I can do. Let me remind you, as I remind myself, every one of us is irreplaceable. And that is why God wants us to walk in humility and fear of God. There is nobody, nobody that is called man and a human being that cannot be replaced. Hakuna mtu ambaye yeye ndiye the best of the best in this world, ni ya kwamba hakuwezi patikana mwingine kama yeye. Hapana. Mungu anataka whatever we are doing for God, Mungu anataka tuichukue kama privilege. Ni kibali kuwa ya kwamba tumepewa nafasi ya kuomba. Because when we don't pray, there are other people who can pray better than us.
That's true.
It is a privilege God has given us, even to serve Him. Hata kutumikia Mungu, my friend, ni neema, ni heshima. Mimi nikikosa kutumika, kuna wengine Mungu anaweza inua wazuri na wakubwa sana. Mungu utusaidie tusidanganyike ya kwamba we are irreplaceable. Ushahudhuria mazishi, umesikia watu wakisema lile pengo huyu mtu amewacha, hakuna mtu anaweza jaza lile pengo. Na as soon as miezi imeenda, tunakuta ya kwamba lile pengo lilijazwa. Alikuwa ni minister, they have appointed another minister. Amen. Alikuwa ni governor, unasikia deputy governor ana take Unasikia alikuwa manager, mwingine anaappointiwa mara moja. Haleluya. Unasikia labda ni mchungaji ameondoka, the other Sunday kuna pastor mwingine anahubiri. Nobody among us is irreplaceable at all. We all can be replaced by God. And that is why God wants every one of us, whatever we are doing for God, hallelujah, chochote ambacho tunafanya kwa sababu ya Bwana tukifanye kwa unyenyekevu, tukifanye kwa heshima, haleluya, tukifanye kwa upole, tukifanye kwa kuogopa Bwana. Tusijipige kifua tuseme ya kwamba if I don't pray, nobody else will pray. Let me tell you, if I don't pray, there are many other better people that will pray. None among us is irreplaceable. God can replace any one of us. Hallelujah.
Amen.
Well, to be a mother is privilege. You can be replaced. To be a father is a privilege. To be a wife is a privilege. Chochote unafanya kwenye ufalme wa Bwana, kifanye kwa bidii na kwa upendo, kifanye kwa kunyenyekea, maana wacha nikuambie, you can be replaced. There is a man I want us to see for a few minutes in the Bible who thought he was irreplaceable. And this man, even when it was announced, mfalme alitangaza akasema kwamba one day the king was so happy, it never clicked his mind that the king would entertain another man and not him, because he thought he was irreplaceable. Can we go to the book of Esther? The book of Esther, and this is chapter 3. Na nitaanzia chapter 2 and from verse 19. God help me, because I am not irreplaceable. I can be replaced as a pastor. You can be replaced as a mother. Whatever you are doing in the kingdom of God is a great privilege in Jesus' mighty name. Someone say amen. And so verse Esther chapter 2 and chapter 2 and from verse 19. And when the virgins were gathered together the second time, actually, even before we go to Mordecai, I am reminded that before Mordecai, there was a queen that was called Vashti. Nafikiri hata huyo ndio mzuri sana wa kuanza na yeye. Hallelujah. And the Bible says in Esther chapter 1 that in those days, chapter 1, we can continue from verse 1 and then we go to chapter 2. Now it again in the days of Ahasuerus, this is Ahasuerus which reigned from India even unto Ethiopia over 127 provinces. That was a big, big kingdom in those days. That is, in those days, when the king Ahasuerus sat on the throne of his kingdom, which was in Shushan the palace, in the third year of his reign, he made a feast unto all provinces and his servants, the power of Persia and Media, and nobles and the princes of the provinces before him, when he showed the riches of his glorious kingdom and the honor of his excellent majesty in the day, even 104 score days or 120. And when these days were expired, the king made a feast unto all the people who are present in Shushan the palace, both unto great and small, 7 days in the court of the garden of the king's palace. Ni kama ile inaitwa courtyard. If you go to State House today, wakati kuna sherehe, kuna mahali ambapo within the palace wanafanya courtyard, sherehe kubwa ni kama hiyo, where were white, green and blue hangings, fatted with cords of linen and purple or to silver rings and pillars, yani urembo ulikuwa Mingi. Verse 7. They gave them drink in the vessels of gold, the vessels being diverse from one another, and the royal wine in abundance according to the state of the king. And the drink was according to the law, none being compelled. For so the king had appointed to all the officers of his house that they should do according to every man's pleasure. Now, verse 9. Also, Vashti the queen made a feast for the women in the royal house, which belonged to King Ahasuerus. Kwa hiyo kulikuwa na the office of the first lady kama vile Kenya iko. On the seventh day, when the heart of the king was merry with wine, he commanded Mehuman, Biztha, Harbona, Bigtha, Athar, Zerah, blah, blah, the seven shepherds who served in the presence of the king, to bring Vashti, the queen, before the king, the crown royal, to show the people the princess her beauty, for she was fair to look on. But the queen Vashti refused to come at the king's command by his chamberlain. Therefore the king was very wroth, or very angry, and his anger burned within him. Hallelujah. I say hallelujah.
Amina.
Now this is a very, before we even go to State House, let us come to a Sunday celebration. We have a Sunday celebration in the church. Hallelujah. See, you know we normally cook mandazi. We have cooked mandazi na chai na kila kitu, and things are very beautiful in the church. So everybody is doing an introduction. I am Mrs. James. I am Mrs. Frank. I am Mr. Who. And then the time of the pastor comes. Hallelujah. Now that we have all introduced our spouses, hallelujah. Let us now, praise the Lord. Wacha sasa tulete mrembo. Praise the Lord. Unajua kuna watu huwa wanasifu watu ni warembo lakini si warembo. Kuna pastor moja alikuwa kila wakati anasema sasa nataka nilete mrembo wangu, ndiye mrembo katika dunia yote, watu wamuone huyu the only beautiful, most beautiful lady in the face of the earth.
Mm.
But unajua saa ingine unasikia sauti zinasema ai, ai.
Ai.
Watu wananyamaza kule, wanaongea na saa ai.
Ai.
Huh? Hallelujah. But Vashti was not an exaggeration. She was beautiful. The Bible says that her look, yani she was fair to look on. Alikuwa ni mama mrembo. And you know the joy of the king, ama hata mtu yoyote, wacha hata mfalme. Na Mungu atuinue hizo maeneo za juu kwa jina la Yesu. When people visit your home, hallelujah, and you have the liberty to take them around. May God give us those bungalows. May God give us those maisonettes.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yani mpaka iko na SQ, servant quarters.
Mm.
Iko na mahali unafuga farasi. Uko na mahali umefuga ng'ombe. Uko na mahali umefuga kuku. Hallelujah.
Ameni.
Yaani watu wakitembea kwako, Pastor Frank, unawaambia these are my horses. Hallelujah. These are my German shepherds. Unajua it is your joy to entertain your visitors.
Amina.
Wageni wamekuja, unaambia this is why I grow my zinaitwa zile blueberries and strawberries. Hallelujah. And pineapples and apples. Na zile zingine zinaitwa grapevines umezipanda pale. May the Lord take us to that level in Jesus' name.
In Jesus. Amina.
Unaambia wakati kuna matope, this is a vehicle, the all-weather vehicle that I use, the four-wheel drive Land Cruiser. Hii ndio ninatumia. Hallelujah. This is my saloon. Mungu atuinue mpaka uko na saluni kwa nyumba yako. This is where my husband gets his shave, ananyolewa hapa. Praise the Lord. This is my big kitchen. Hey. Saa ingine hata wageni wakija hatutaki kuwapeleka kitchen.
Maana kitchen iko hapa, kitanda iko hapa, sufuria iko hapa. Haleluya. Inabidi hata ukitoka usiku na wageni, kunjioni miguu, kunjeni miguu nipite. Haleluya. Unataka watu wakunje miguu ndio? Na juzi mhubiri mwingine akatubariki sana. May the Lord God bless that Bishop John Masinde. John Brown Masinde. Akasema, nafikiri alikuwa anaongelesha watu wa Western sana. Haleluya. Akasema, jamani mashemeji, nyinyi ndio watu wa mashemeji, makaka. Unaona mtu ako na nyumba kidogo tu Nairobi, mashemeji ndio hawa watatu wamejaa kwa nyumba. Shemeji moja analala miguu ameelekeza mashariki, shemeji mwingine miguu ameelekeza kusini. Ha? Sasa hata mlikuwa na kachakula mnataka kufurahia, hamwezi mkafurahia. Bwana asifiwe. Hata ile furaha ya nyumbani, maybe ungependa, maybe umechoka, umewekelea your Vashti mkono. Wakati unaenda kumwekea shemeji jicho limelenga pale. Mashemeji jamani, haleluya. Akasema ya kwamba mashemeji wasaidiwe, lakini waache tabia ya kujazana kwa nyumba.
Eh. Hallelujah.
Na unajua somehow watu wa Western nao wamebarikiwa na kukula. Haleluya. Najua nyinyi mnalima mahindi kule, mahindi ya kusiaga. So kamfuko ni kamoja kamenunuliwa. Najua watu kwa kule wanakula kama wametoa shati. Sisi watu wa Central hatuna hizo tabia sana. Haleluya. So omena ni mkebe moja, shemeji amekuja. Ha? So Mungu atubariki mpaka manyumba makubwa. Kwa shemeji wakija wanalala servant quarters. In Jesus' name. Na unatembeza mashemeji kwa ng'ombe.
Amen.
Ha, hizi ndizo ng'ombe zangu. Hapa ndiyo chumba, yani garage ya magari ni hapa. Mabaiskeli zile za mountain bikes ni hapa. Mungu tuinue hiyo kiwango kwa jina la Yesu. So the joy of every man ni watu wakija, you are able to entertain them.
Yeah.
Praise the Lord. So it became the turn of Vashti.
Amen.
So mfalme akasema, my deputy ame-introduce mke wake.
Mm.
Naona watu wangu wote wameonyeshana urembo wa watu wao. Haleluya.
Amen.
Now, hebu akatuma kwanza watu hawa walikuwa ni kama personal assistants.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba mpaka inataja majina yao. Wewe unaitwa Mehuman, wewe Bista, Habona, Bigtha, Abagtha, sio walikuwa kabila gani? Zethar na Karkas, wale watu saba. Endeni mwende mulete Vashti the queen. Hallelujah.
Amen.
Now imagine that is the wrong time to disappoint your husband. When everybody has gathered now and the feast is so big, the Bible says, even when she was very fair to look on, very beautiful, that was the joy. You know, the joy of every man ni mke wake. Na ili hata wakati nimesema mke sio beautiful, that was on the right note. Maana wazungu wanasema beauty is in the eye of the beholder. Haleluya. Kila mtu ni mrembo kwenye macho ambayo yalimchagua. Haleluya. Wewe ni mrembo. Kwa sisi tunaweza kosa kuona urembo wako, lakini kuna mzee huwa ninaona kwa kipindi kingine, ninaona ni mzee ambaye walipokuwa anatembea kwa in-laws na mama sasa akaambiwa sasa, mama, tujulishe mume wako. Huyu ni mume ambaye mikono imefika hapo, imekatwa na miguu. Mama alipokuwa anamuintroduce, baada ya kumuintroduce, baba akasema, baba ya mama akasema hataki kuona huyo mzee kwa hiyo nyumba. Mama wale wanaonanga hiyo kipindi ya TV, akainua mzee akamweka kwenye miguu yake. Hey! Huyu ndio mzee ambaye ameoa, hana miguu, hana mikono. Haleluya! Lakini huyu mzee juzi wakaleta vile ambavyo Mungu amebariki, wako na watoto sasa sijui sita, walikuwa wameleta picha ya mbeleni wakiwana na ya sasa. Huyu mzee nakwambia mpaka ako na saa, amenunua shamba, amenunua nini.
Juzi walikuwa wanapelekwa hoteli nyingine kubwa kule Murang'a, wakalipiwa chakula na kila kitu. Mama huyu mzee akaambia mama, ndio labda ninadharauliwa kwa sababu ya vile nilivyo, nihesabiwe ni nini ambayo inahitajika hapa nitatoa. Na ni kweli ile pesa alihesabiwa dawari akatoa. Beauty is in the eye of the beholder. Hallelujah. Kuna watu wanachagua vipofu, hao ndio wazuri kwao. Kuna watu wanachagua watu ambao vile tu walivyo, hao ndio wazuri kwao. So Biblia inasema Vashti refused to come at the king's command by his chamberlains. Therefore the king was very angry. Mfalme akakasirika sana. And his anger burned on him. Then sent the king to the wise men, which knew the times. For so was the king's manner toward all who knew law and judgment. Alikuwa ni mtu wa kuconsole. And the next unto him was Kasna Prabra. Akasema, what should we do unto Queen Vashti according to the law? Because she has performed the commandment of the king Ahasuerus, and which she has not performed by the chamberlains. Na wale watu wakamwambia sasa, Vashti the queen has not done wrong to the king only, but also to the princes and to the people who are honoring the promises of the king Ahasuerus. Hallelujah. I am refusing to believe, although I am suspecting that one of the reason why the queen maybe refused to come before the king was possibly she thought she was too beautiful and the king could not do anything about it. I'm very beautiful. And I want to draw another line in the context of my message that none of us is irreplaceable. Wacha nifikiria kwamba sababu moja iliyofanya asije ni kuona kwamba hakuna mwingine kama mimi. Wacha niwaambie watu wa Mungu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Tusipoomba kuna watu wengi wa kuomba. Tusipotumikia Mungu kuna watu wengi wa kutumikia Mungu. Hilo ambalo unasema wewe ndio unaweza fanya na hakuna mwingine anaweza fanya, huo ni uongo hali ya juu. We are all irreplaceable. In Jesus' name. Hallelujah. So the queen did not show up. Na mfalme akauliza, what do I do now? Sasa mnataka nifanye nini? And we know what followed. There was a national interview. An interview was done. Mfalme, wale watu ambao walikuwa ni werevu wakamwambia mfalme, you know now what you do? Wewe utaenda, for this thing the queen shall come abroad and to all women, so that they shall despise their husbands in their eyes. When it shall be reported, the king Ahasuerus commanded Vashti the king to be brought before him. Wakamwambia huyu ameweka a bad, inaitwa a bad example or a bad precedent. Huyu ameweka standard mbaya. It is a bad precedent. Maana kama amekataa order za mfalme aje, wakaambiana, what about our wives? Hallelujah. Nitakuwa nikituma my wife kitunguu, anakataa kuleta kitunguu. Unajua ni kwa nini atasema Vashti aliitwa na hakuja na hakuna mahali alipelekwa. Tushasikia mahakamani watu wakisema ili iwe funzo kwa yeye na kwa wengine walio na nia kama hiyo. Unasikia judge amepeana hukumu kali. So akasema ndio wanawake wetu wasiwe hivyo. Hallelujah. Likewise shall the ladies of Persia and Media say this day unto all the king's plain princes which have heard of the deed of the queen, thus shall there arise too much contempt and wrath. Kutatokea fujo kubwa na watu watakuwa vichwa ngumu. Even the prince the king, let there go a royal commandment for me, let it be written upon the laws of the Persians and Medes that shall not be altered, that Vashti come no more before the king Ahasuerus, and let the king give a royal estate unto another which is better than she. Hallelujah. I refuse to believe that. Ikasemekana sasa yeye mali yake, the royal estate.
There are better people than we. It is only that God has given us the grace.
Amen.
Hallelujah. I say there are better people than us. Hallelujah. David replaced Saul. Daudi alikuja baada ya Saul. Saul wakati ambapo aliona ya kwamba he was too powerful, Saul aliondoka, Daudi akaja. Hallelujah. Matthias replaced Judas. Wakati Judas alipomsaliti Yesu, Matthias akachaguliwa akachukua nafasi yake. Jesus replaced Adam. Wakati Adam alipoondoka kwenye hiyo nafasi, Jesus came as the second Adam. Hallelujah. And I don't have time if you go and read Esther chapter 2 and chapter 3. Ona kwa Mordecai, wakati mfalme alipokuwa akisoma the chronicle, ile kitabu ya rekodi, unakumbuka hiyo hadithi, akaona kuna watu siku moja waliokoa maisha yake. Kuna watu siku moja walikuwa, mfalme alikuwa auawe, na hawa wawili Mordekai ndiye alimsaidia mfalme asiuawe. Two men protect a conspiracy against the king. And who saved the king? If you read in Esther chapter 2 from verse 19, the topic there says Mordecai saved the king's life. Yeye ndiye alifichua hilo jambo, akasema kabisa, he was like an informer. Kuna watu wamepanga mbinu baba. Do you remember wakati mfalme alisema who is in the courts? Hallelujah. Hamani akasema, Hamani alidhania kwamba ni yeye, lakini Mordekai alikuwa hapo. Biblia inasema mfalme alipogundua ni Mordekai akamwambia Haman, unajua ni kwa nini nataka mtu huyu apelekwe kwenye mji wote? Kwanza akiuliza yule mtu anafurahisha moyo wa mfalme anatakiwa afanyiwe nini? Haman akasema azungushwe kwenye mji na magari ya mfalme, watu waende wakitangaza huyu ndiye mtu amefurahisha moyo wa mfalme. Haleluya. Read chapter 2 and chapter 3. Biblia inasema kwamba mfalme akamwambia lisipungue lolote lile umesema, maana Biblia inasema kwamba alidhania akasema, ni nani mwingine anaweza kuwa atafanyiwa hivyo isipokuwa mimi? Haleluya, praise the Lord. Biblia inasema kwamba yeye alidhania ya kwamba yule mtu ambaye atafanyiwa hivyo atakuwa ni yeye, lakini neno la Bwana linasema akaambiwa, you know now, wacha sasa hayo yote ambayo umesema utafanyia mtu anaitwa Mordekai. Praise God. In verse 5, when Haman saw that Mordecai bowed not, nor did he reverence, then Haman was full of wrath. Alipogundua kwamba Mordekai ameinuliwa, ametukuzwa, maana aliambiwa hicho ambacho umetangaza kifanyike. Haleluya! Hakuna lolote ambalo litapungua ndani yake. Wewe mwenyewe upeleke Mordekai kwenye mji na ukitangaza ya kwamba huyu ndiye ambaye mfalme amefurahishwa naye. Haleluya. Haman said, ai, ni nani mwingine ambaye anaweza kuwa ya kwamba atafurahisha mfalme isipokuwa mimi? He thought it was him, but it was not him. It was the turn of Mordecai. Let me tell you, Mordecai replaced Haman. When Haman thought, I am the best, akareplaciwa na Mordecai. Na Mordecai akainuliwa. Haleluya. Mordecai akainuliwa na kupitia kwa yeye Waisraeli wakaokolewa katika njama iliyopangwa na Haman ya kuangamiza. Jioni ya leo, kwa sababu ya muda, nataka tuelewe kila mmoja wetu the privilege, I mean the opportunity that God has given us. Wacha tuifanye na unyenyekevu mkubwa, wacha tuifanye na heshima kubwa, because every one of us is replaceable quickly. God, do not replace me in Jesus' name.
Amen.
Mungu usilete mwingine nafasi yangu. Kila mmoja anaweza poteza nafasi yake na pawe na Wengine ambao watakuwa bora sana. Vashti akaondolewa na ni nani aliingia? Esta akaingia. Haleluya! Esta akawa queen nzuri, na kupitia kwa Esta Waisraeli wakaokolewa. Everybody of us is replaceable. Hallelujah. And maybe next time we can read and maybe check in the Bible what are the reasons why God replaces people. But tonight, I want you to go home knowing and understanding that surely we are replaceable. Hallelujah. Esther I mean, Mordekai akasema mimi ndiyo nimefurahisha mfalme, lakini kumbe ilikuwa ni Mordekai. Akaambiwa kwamba go round the city announcing this is the man who has pleased the king. Hallelujah. Akaenda hivyo magari ikitangaza hivyo katika mji wote, na ni kweli Mordekai akainuliwa nafasi ya Haman. Mungu nisaidie kwa jina la Yesu ya kwamba God, I will not be replaced. Can we go before the Lord and pray and tell God, God, I pray in the name of Jesus. Mungu mwingine sichukue nafasi yako Baba, unisaidie Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu. Mungu umenipatia nafasi ya kuomba. I want to pray, my God. I want to work faithfully, my God. Any chance you have given me, Lord, in the house of God, nafasi yoyote Baba umenipatia nifanye kwenye kazi yako Baba, niifanye kwa unyenyekevu, niifanye kwa upendo, niifanye kwa uaminifu, kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba Baba ya kwamba Mungu, sitafanya kazi Baba bila kwa kusema kwamba hakuna mwingine kama mimi Baba. I can be replaced. Yes, Mordecai, hata Biblia inasema aliwekwa pete ya mfalme kwa jina la Yesu. Oh God, I pray in the name of Jesus. Help me, Lord. Help me, Father, my God, I pray. In the mighty name of Jesus. Oh Lord, Father, my God, I pray. Help me, Father, my God, in the name of Jesus, Son of the living God. This is my prayer. This is my prayer. This is my prayer, oh God. Help me, Lord, our Father, my God, even this evening, oh God, I pray in the name of Jesus. Whatever God you have assigned to me, oh God, I pray that I will do it, Lord, your Father, with all reverence, oh God, in the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. In verse 6, Biblia inasema Haman alisema, to whom would the king be right to do honor more than to myself? That is Esther chapter 6 and verse 5. Alisema ni nani mwingine anaweza heshimika mbele ya mfalme ila mimi? Kumbe ilikuwa ni uongo. There was another. Mordecai was now the one to be elevated more than Haman. Lord, I pray that I will not be replaced, oh God. I pray that I will be faithful, I will faithfully in reverence, in fear, in the mighty name of Jesus. Iwe Baba ni kazi ya gani umenipatia katika ufalme wako Baba, nitaifanya kwa unyenyekevu na kwa heshima Baba. Iwe umeniita Baba nifagie, iwe umeniita Baba nisimame kwenye malango, iwe umeniita Bwana niwe ninapanguza viti, iwe umeniita Bwana niwe ninahubiri Baba. Kuna wengine bora kuniliko Baba, usiache wachukue nafasi yangu Baba, eti kwa sababu Baba nimejipiga kifua nikasema siwezi, hakuna mwingine bora kuliko mimi. Esther was better than Vashti, na hivyo ndivyo neno linasema, apewe the royal estate who was better than Vashti. Mordecai aliinuliwa kuliko Haman. Haman alisema I am the best, kumbe kuna mwingine ambaye alikuwa ameinuliwa kuliko Baba. Unisaidie niweze kuwaheshimu wengine Baba, kwa jina la Yesu. Hata Elija alisema mimi peke yangu ndio nimebaki. Bwana akamwambia sio wewe peke yako, kuna wengine 7,000 ambao hawajainamia miungu ya Baali. Yes, Lord, help me, Father my God, that I will not be replaced in the name of Jesus, Son of the living God. Father Lord, ninanyenyekea nikiwa kiongozi niongoze kwa heshima. If I'm a political leader niongoze kwa heshima. Nikiwa president niongoze kwa unyenyekevu. Nikiwa governor niongoze kwa unyenyekevu. Nikiwa member of parliament, nikiwa MCA niongoze, nikiwa chief, nikiwa pastor, nikiwa deacon.
Nikiwa baba, nikiwa mama, niongoze kwa unyenyekevu, maana Mungu anaweza nishusha na ainue wengine. Biblia inasema ni yeye anashusha na ni yeye anainua. Kuna wakati anainua, kuna wakati anashusha. Baba unisaidie nisishushwe Baba, nisishushwe Baba, ninakuomba unisaidie Baba, nikatembee kwa unyenyekevu, nikatembee kwa uaminifu Baba, na kutukuza na kuinua Bwana wa mabwana kwa neema na fadhili zako na rehema zako Baba. Wewe ni Mungu, uwe nasi hata na jioni ya leo Bwana, rehema zako na kibali chako Baba kiwe nasi, utulinde Baba, kama vile tumeombea kesha, tumeombea mikutano iliyoko mbele zetu Baba, uwe nasi tunapokutanika siku ya Ijumaa kwa utukufu wa jina lako. Kesho Baba pia twaikabidhi mikononi mwako. Watoto wetu twawaombea. Hebu taja watoto wako dakika moja na majina yao kwa jina la Yesu. Waombee baraka, neema na ushindi wa Bwana kwa jina la Yesu. Watakasishe mbele za Bwana. Kemea kila ngome na kila kazi ya shetani, twakemea kila maroho ya shetani kwa jina la Yesu, ya kwamba Mungu utawalinda Baba, utawalinda watoto wetu, mama zetu, baba zetu, ndugu zetu, dada zetu Baba, walinde Baba, linda mji wa Gachie, linda nchi ya Kenya Baba. Tunaomba Baba mkono wa baraka na neema kwa jina la Yesu. Utukufu wako Baba uwe nasi, utuongoze Baba, utupiganie Baba tuendapo na turudipo Baba, kwa utukufu wa jina lako Baba. Tusione mabaya, hatutakufa Baba, hatutakufa na magonjwa, hatutakufa na magonjwa, hatutapigwa risasi Baba, hatutashambuliwa Bwana kwa jina la Yesu. Oh my God, tunatangaza Bwana wa mabwana, magonjwa na maradhi tunakataa, all satanic complications tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Mishale ya shetani tunaikataa, maroho ya kifo, maroho ya ajali ya ndege barabarani, ya bodaboda, ya kuumwa na wanyama, ya kugongwa barabarani, ya kurogwa na kunyongwa, maroho na magonjwa ya kansa, oh my God, high blood pressure, freedom, my God, na uvimbe, oh my God, na homa na pneumonia na asthma na bronchitis tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya asthma, magonjwa ya acid tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Arthritis tunaikataa, high blood pressure, oh my God, diabetes tunaikataa, low blood pressure, high blood pressure tunaikataa kwa jina la Yesu. Bwana utulinde, damu ya Yesu ikawe ndani yetu Baba, utubariki Baba, anga ya damu ya Yesu ikawe nasi Baba, ukalinde jamii zetu, ukalinde biashara zetu Baba, tusihesabiwe pamoja na wanaotaabika Baba. Mbingu ikatutetee Baba, katika jina la Yesu. Usitupeane kwenye mikono ya maadui wetu. Mungu, usikubali dunia iulize yuko wapi Mungu wetu. Usikubali maadui wetu Baba wakamshuku Mungu wetu, kama vile tulivyotangazia dunia Mungu wetu ana nguvu. Mungu ukatokea na nguvu, ukatutetea, ukatupigania Baba, tupiganie Jehova, dhihirishia dunia kwamba sisi ni wako Baba. Pokea sifa Baba na utukufu Jehova Shama, hakuna Mungu kama wewe Baba. Twakutukuza Bwana wa mabwana, my God, umetamalaki Bwana wa mabwana, umeinuliwa Jehova Shama, hakuna nguvu kama zako Baba, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Bariki Old Mission Center, wazee wote wa nyumba hii, wamama wa nyumba hii, watoto na vijana wa nyumba hii, mahali waliko, twanena usalama wa Bwana, twanena it is well with them, O God. None of them will suffer any harm in Jesus' mighty name. Walinde, waongoze, wapiganie Baba katika hali zote Baba, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Asante Yesu, asante Baba. Help me Father, my God, that I will not be replaced. No God, help me Lord. Saul was replaced by David. Oh God, Adam replaced by Jesus. Vashti replaced by Esther. Oh, Judas by Matthias, and many more. Help me Father, my God, in the name of Jesus. I give you praise and I give you glory and honor, my Father, in the mighty name of Jesus. Hata shetani wakati alijipiga kifua, yeye alikuwa ni malaika wa karibu sana. Yes, he was replaced. Na if you read Psalm 69, Biblia inasema mwanadamu akainuliwa nafasi hiyo. Biblia inasema, who is unto man that you have Name of Jesus. I thank you, Lord. I worship you, Lord. Can you worship the Lord for a minute? In the mighty name of Jesus, glorify the name of the Lord. Lord, we worship you, Lord. We honor your name, O God. We glorify your name, O God. You are mighty. You are mighty, Lord. You are wonderful, Jehovah God. There is none like you. There is none like you, Jehovah God. There is none like you. You are the King of kings and the Lord of lords. You are the King of kings, O God. We worship you, Lord. Praise the name of God, our Father Michael, in the name of Jesus. Oh Lord, we worship you, Lord. We praise your name, O God. We glorify your name, O God, Jehovah God. There is none like you, my Father. In the mighty name of Jesus. There is none like you, O Lord. No other king like you, our Father. You are the King. You are the Lord, O God. Reign, O God, in our lives, O God, in the name of Jesus. Reign, O God, we thank you. We bless your name, O God, and glorify your name, O God. You are Alpha, you are Omega, O God. We glorify your name, O God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. May the Lord God bless you. May the Lord God go with you. May the Lord God defend you. May the Lord God fight for you. May He show His countenance on you. May He set you apart from every harm. May He keep you away from every danger. In the name of Jesus, you are marked for victory. You are marked for elevation. You are not marked for downfall. You are not marked for demotion. May the Lord promote you in the mighty name of Jesus. Lord, we thank you. Lord, we honor your name, O God. We give you glory and honor, Jehovah God, your Father, in Jesus' mighty name.
Amen.
To come to the end, we give our offerings in Jesus' mighty name. Let's give offerings to the Lord as we worship the Lord, as we glorify the name of the Lord, as our pastor gives us one song, the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. The Lord is wonderful. The Lord is glorious and wonderful. In the mighty name of Jesus, Son of the living God. You are wonderful, Lord. You are glorious. There is none like you, our Father. In the mighty name of Jesus, thank you, Lord, our Father. Asante Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na heshima na utukufu. Asante Yesu kwa sababu ya kila jambo ambalo umetenda Bwana. Pokea utukufu na pokea sifa sasa na hata na milele. Asante Yesu. Hallelujah. Oh Lord, our Father, we worship you, Lord, and praise your name, O Lord, our Father, in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Father. Thank you, Jesus. We give you praise, we give you glory and honor in the name of Jesus.
Moyoni nimempata Yesu,
Amina.